Goro Stad wala bin wala.
Nganya
Ya Habib, salamu alaikum.
Imekuwa tatu bwana.
Mwana wa Ali, mtoto wa nyumbani, kijana mzuri, mzee mzuri, mtu mzima mwenye heshima na staha zake. Walikum salam.
Salam. Yaani kijana na mzee pia kwenye sentensi hiyo hiyo moja.
Ndio hivyo, manake ndani ya ujana kuna uzee na ndani ya uzee kuna ujana, na ndani ya ujana kuna uungwana, kuna ujeuri, lakini uungwana ukitumiwa vizuri ufunika ujeuri.
Na uzee kuna ujana. Sandra.
Naam.
Na uzee ukitumiwa vibaya unadhihirisha ujana wa upumbavu.
Ujana wa wazimu na wazimu, mwenda wazimu akikutana na mwenye wazimu, sasa wanaenda kuzimu.
Wanaenda kuzimu.
Naam.
Na hizo safari huwa wanasimulia baada ya kutoka kuzimuni.
Hata akisimulia hawapati chochote wala lolote.
Ataisikiliza ni nani?
Nani atasikia maneno ya wenda wazimu waliotoka kuzimu?
Kaya za kuzimuni atasikiliza nani?
Bwana we.
Santa Kalumekei, Kalumekei, mwalimu Sakwa msalimu Kalumekei.
Shikamoo mzee wangu.
Harufu ya kiarusha arusha hivi.
Ndugu Mwalimu Sakwa, upo mdogo wangu?
Nipo sana mzee wangu. Na wewe hali yako?
Wosia moja mdogo tu.
Naam.
Kila mtu ana matatizo duniani, lakini usiyauze matatizo yako madogo madogo alafu uende ununue matatizo makubwa makubwa zaidi katika maisha.
Makubwa makubwa.
Asante. Katika maisha
Katika maisha.
Usiyauze matatizo yako madogo madogo kununua matatizo makubwa duniani.
Matatizo madogo ukaenda kununua makubwa.
Hiyo nzuri.
Yauze makubwa ununue madogo bana.
Ah, nzuri.
Tomkins.
Profesa mwana wa Kengemeka.
Huyo ni seneta mtarajiwa, seneta aliyetarajiwa, lakini kazi unayofanya ni kubwa kuliko wanayofanya maseneta.
Seneta wa pili.
Manake wewe unafundisha wengi kuliko na unawakilisha wengi kuliko maseneta watakavyowakilisha. Nipo salama salimini.
Bila shaka profesa wa.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Nakushukuru sana kwa kuweza kuhudhuria hilo kongamano la idhaa za Kiswahili duniani.
Hujasema nilihudhuria, watu watafikiri ni hapa hapa Bungoma. Watajie nilihudhuria wapi?
Arusha.
Ulipaa.
Ukajirusha.
Nilikuwa jijini Arusha, jiji la milima, jiji la utalii, jiji lililopangwa likapangika vizuri kwa ndugu zetu wa Tanzania karibu na TZ.
Zenji.
Nashukuru.
Ehe.
Ndiyo.
Na tulizungumza na Guru wiki hii akanipakulia yaliyojiri.
Nashukuru sana.
Kuna bwana mmoja hapa ni mhariri dijitali anaitwa Sami Wambua, pia anakushukuru sana, anarauka kukusikiliza hizi nasaha, kusikiliza dibaji katika maisha, na nakushukuru sana tena sana Babu Kalumekei. Kwa hiyo salamu nakufikishia kutoka kwa ndugu Sami Wambua.
Naam.
Tuanzie kupi baba?
Tuanze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Charles Otunga na mkewe walionizuru siku ya Jumamosi hapa hapa pale pale Wasta, na wakaniletea zawadi, tuzo tunu, tuzo babu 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 kubwa. Afadhali Charles Otunga ndiye aendelee kuwa ananizuru, ananitembelea, manake aliniletea zawadi. Otush, hongera sana mdogo wangu, hongera sana na kushukuru sana. Mungu akubariki, akubariki, akubariki na memsahibu wako.
Otush.
Umeona mzee akitumia hekima na falsafa anakuwa kijana mwenye busara.
Anaitwa Otush.
Amemwita Otush.
Otush.
Papa Otush, salamu zimfika na hongera kumtembelea na kumjulia hali mzee wetu Babu Kalumekei bwana.
Otush alifanya vizuri.
Anaitwa Hassan mwana Ali, mtoto wa nyumbani.
Otush alitua na akatwama wasta.
Otush alitua akaja na Otush na akanituzu.
Kwa
Nashukuru sana, asante Otunga. Tungekuwa na watu kama akina Otunga ndio wawe wanatembelea wazee. Nimesema Nani Mwalimu Sakwa?
Umemaliza. Naam mzee wangu.
Wakiwatuza wakiwa hai.
Nimesema, mnasemaje kwa lugha yenu? Nimesema.
Mbolre.
Ndugu Baraza?
Nalomile.
Ya, sawa sawa.
Nalomile. Kiluya sanifu.
Namba.
Sawa.
Haki ya mama, mnanifanya nicheke, haki ya mama.
Najua nyie lugha yenu mnasema I've said.
Sisi huwa tunasema pia jirani huwa wanasema awacho.
Na Kizulu, Wazulu wa Afrika ya Kusini wanasema nimelonga. Kwa hivyo neno kulonga ni Kizulu.
Ala.
Ni Kizulu hicho.
Nimelonga.
Aha.
Longa, kulonga longa ni kusema sema kwa Kizulu.
Ala.
Naam. Hassan Mwana Ali,
Uwanja ni wako babu.
jazi lisonge mbele.
Raha kukusikiliza tu, raha kukusikiliza tu.
Raha kusikiliza tu, raha kusikiliza. Umesema raha ama Rahabu?
Rahab. Raha Rahabu kukusikiliza.
Haya ndio mambo yalivyo.
Raha huwa na raha.
Siku ikiwa njema utumie vizuri, siku ikiwa mbovu tafuta ubovu umetoka wapi. Ndiyo siri ya maisha katika maisha. Haya, tuendelee. Swali la leo. Au leo hakuna swali ndugu Hassan, utakuwepo kuja kufuatilia swali?
Nina kalamu na karatasi hapa.
Naam, swali zuri sana leo, zuri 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 sana. Kitendo cha kukonda sana mpaka mifupa inaonekana. Kwa neno moja, kitendo hicho kinaitwaje? Hiyo hali ya kukonda sana mpaka mifupa inahesabika kwa binadamu, kwa wanyama. Kwa mfano wakati wa ukame, badala ya kusema oh, wanyama wamekonda, tumia wanyama wame
Kama huu ametora.
Ile vijana nasema ng'ombe amekuwa mkonde huyo. Kisawe cha Hassan mwana wa Ali. Maana ndio hali yangu hiyo anaizungumzia.
Ninakuhurumia sana, lakini bahati mbaya ukai huruma eti.
Unasema mifupa inaonekana, inahesabika, mbavu zinahesabika.
Yaani umekonda mpaka mifupa inaonekana. Kwa Kiswahili neno hilo linaitwaje?
Kitendo hicho. Na wakati huu wa kiangazi tunaona mifugo, tunaona nini na nini, mbavu zinahesabika.
Hung'aa sana.
Ehe,
Kinaitwaje?
hivyo kwa Kiswahili.
Santa.
Haya, katika maisha, katika maisha, katika maisha, maisha yetu haya, wako wapi waliojifanya wanajua kila kitu na kusema kila kitu kwa kiburi na jeuri duniani?
Mm.
Wako wapi katika maisha?
Wako wapi?
Wako wapi?
Tumewasikia hata kwenye vitabu vya dini bwana.
Wako wapi?
Walikuwa na kiburi na majivuno.
Mm.
Wako wapi?
Kina Haruni wako wapi?
Wako wapi? Wako wapi akina Goliath?
Wako wapi?
Mm.
Wako wapi? Wako wapi akina Mobutu Sese Seko?
Ndio itakuwa wewe na mimi.
Kina Idi.
Akina Bokassa wako wapi?
Bokassa.
Mm.
Akina Adolf Hitler wako wapi?
Babu Mugabe tumwaona bwana.
Wako wapi?
Idi Amin.
Ndugu Sakwa, wewe peke yako tunaomba unisaidie useme wako wapi kwa lugha ya nyumbani.
Baliena.
Baliwaena.
Napenda hiyo lugha kwa sababu ya ile jina langu la Ndeda.
Oh.
Ambayo maana yake ni uchungu.
Oh.
Nenda uulize watu wanaotoka sehemu ya Omulwanda.
Mulwanda.
Watakwambia Ndeda maana yake ni uchungu.
Ah.
Wako wapi?
Wako wapi?
Kidokezo cha nasaha.
Naam.
Hayo yote yatapita tu.
Hayo yote yatapita tu.
Yatapita tu.
Wingu la kupita.
Yatapita tu. Hayo yote yatapita tu.
Tutakutana papa hapa.
Yatapita tu.
Baada hizi kashikashi zote hizi.
Yatapita tu. Wanaojing'aka, wanaojishaua, wanaopiga kelele, wanaosema nini, wanaofanya nini, yatapita tu. Na dunia itabaki pale pale, na sisi tutabaki wale wale, na hali itabaki ile ile, yatapita tu. Dibaji za maisha. Dibaji ya kwanza, Mungu hawafichi wajeuri.
Anawafichua.
Anawafichua. Ukiwa jeuri atakutoa siku moja peupe.
Na kiburi kaburi.
Hata wakaficha kucha zao. Kuna tu kitendo na kauli vitawafichua.
Ufichiki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kitendo na kauli vitawafichua.
Ndiyo. Dibaji ya pili, Tumia akili bora,
Sio bora akili.
sio bora akili.
Tumia akili bora.
Dibaji ya tatu, usiseme bila kuwaza. Usiseme bila kuwaza.
Usiseme bila kuwaza bwana. Nzuri hiyo.
Nzuri. Dibaji ya nne, tumia ulimi vizuri.
Tumia ulimi vizuri. Kiungo hiki ulimi.
Fikiri kabla ya kufikiri.
Hiki unachokiona hapa, rangi zambarau hapa,
Katiti.
katiti, lakini
Mambo yake
mazito makubwa manene. Dibaji ya tano, ukikosa umejikosea mwenyewe.
Ukikosa.
Umejikosea mwenyewe.
Kwa hiyo usikose.
Kosa hilo hilo unalokosa unajikosea mwenyewe. Dibaji ya sita, usitumiwe kama fimbo.
Badala yake
Wewe ndio unatumia kutandika tandika wengine.
Nakuona sana wewe.
Kutandika tandika wengine.
Yaani kauli ni ya Tomkins lakini anaitoa Mwalimu Sakwa ama anaitoa Hasani.
Kuhujumu hujumu wengine. Ndio hivyo, unatukana tukana wengine, kumbe wewe unatumia kama fimbo.
Usitumiwe kama fimbo.
Dibaji ya saba na ya mwisho, kichwa si bakuli.
Ala, hatuwezi tukafunua tukaweka kawa.
Hata kikikuwa kikubwa.
Kichwa si kawa.
Bakuli unaweza ukafunika kwa kawa.
Hata kikiwa kikubwa.
Ukaweka vitu tofauti tofauti.
Usema kichwa hiki si sahani unaweza ukafunika kwa kawa.
Kichwa si sahani, kichwa si kikombe.
Kichwa si sufuria wala bakuli.
Kichwa si sufuria, kichwa si nyungu.
Kichwa ni kichwa.
Kichwa ni kichwa. Nilikuwa nangojea hilo.
Na bali kichwa si kofia.
Mbona umenichelewesha?
Kichwa
Ni kichwa.
Ni kichwa.
hey, hivi guru likakaaje tu
Kichwa ni kichwa.
Kichwa.
ukawaza ukaona kichwa si bakuli.
Na kichwa ni kichwa tu kikitumika. Nimewaza hivyo kwa sababu ule mviringo wa bakuli na mviringo wa kichwa ni vitu viwili vinakurubiana, vinakaribiana, mpaka wengine wanasahau, wanafikiria kwamba kile alichokibeba juu ni
Na zinafuatana.
Ni bakuli.
bakuli tu.
Na
Asewacho.
Asewacho. Mwalimu Sakwa, kwa lugha yenu asewacho.
okusech. Mbole.
Oh, nimesema.
Nimesema.
Ai, kwa hiyo akisema jambo mtu bila kuwaza atakuwa amekitumia kichwa kama bakuli.
Hajatumia kichwa.
Atakuwa ametumia bakuli, sio ametumia kichwa kama bakuli.
Ametumia
Hassan mwana wa Ali, mtoto wa nyumbani, atakuwa ametumia bakuli.
Sasa bakuli ya sandarusi. Sandarusi hiyo.
bakuli tena bakuli lile la mfinyanzi lile.
Vinyanzi ila.
Kukiwa na mvua ni matope.
Na mvua inapata.
Anaitwa mtoto wa nyumbani Kauleni,
Eti kichwa si nini bakuli.
si bakuli.
Mwalimu Sakwa, hapa nitakuomba tu kwa heshima yako. Kwa lugha yenu ya nyumbani kichwa si bakuli unasemaje?
Lakini vingi ni bakuli. Vingi ni bakuli.
Omurwe kule bakuli tawe.
Mbona inatokea kama tusi kwa lugha yako ya nyumbani?
Ni labda toni niliyotumia.
Otoni.
Labda toni niliyotumia.
Kwa hiyo mtu akifanya mambo ya kipuzi, akisema kauli za kijinga, unaambia wewe bwana.
Omurwe kuli bakuli tawe.
Kumuruweza kulipwa kulita.
Naona uzito wa hiyo dibaje sasa. Baada ya kuipata kwa lugha ya Mwalimu Sakwa. Ndio naona uzito wa hiyo kauli dibaje.
Murwe.
Ni kama
Sana hivyo ndivyo alivyosema Nelson Mandela. Ukisema kwa lugha ya nyumbani uzito unaongezeka.
Uzito. Maana wewe kwa Kiswahili chako ulificha ficha kidogo. Twende kwenye nasaha.
Kidogo umepunguza makali.
Naam.
Aya, nasaha ya leo, hayo yote yatapita tu.
Ehe.
Ngulusumu, wakati mtu anapoyatafuta matatizo haoni, hasikii na hafikirii. Hucheka kama nyani aliyeona mahindi. Baada ya kuyapata matatizo ndipo huona, husikia na kuanza kulia. Mtu mjinga anaposhika moto hajui kwamba moto utamchoma mkono. Akishachomeka ndipo anapotambua kuwa moto ni moto. Fikiri kabla ya kutenda. Usiwanie kupanda au kupaa kwenda juu kwa kujipachika mbawa za kuku.
Huwezi. Kwanza kuku haruki akafika juu. Waliojaribu wako wapi? Walifika wapi? Waliishia wapi? Waliishia angani au kaburini? Lakini kubwa ambalo ni muhimu ni kudokezee leo kabla sijaenda Ngurudoto kunywa chai ni kwamba usimtukane mtu yeyote mzazi mbele ya watoto wake.
Nakwambia.
Usimtukane mtu yeyote mzazi mbele ya watoto wake.
Ehe.
Usimtukane mtu yeyote mzazi yeyote mbele ya watoto wake. Usijaribu.
Hatari.
Usithubutu. Hata kama una nini, hata kama umekula nini, hata kama umevuta nini, hata kama umekunywa nini, usijaribu. Ngulusumu, utu bora, ujinga hasara. Lakini hayo yote yatapita tu.
Tu maneno hayo yatapita.
Maneno hayo.
Ni wingu la kupita.
Ngulusumu katika nchi ya Domodomo, nchi ya Wadomodomo, babu yangu alinisimulia hadithi kuhusu mzee Yatapita na manyani na tumbili, sokwe, kima na ngedere wengine walao matunda na mahindi mashambani. Babu alisema mzee Yatapita alikuwa mkulima aliyelima shamba kubwa la mahindi avune shamba kubwa la mahindi avune mahindi. Samahani, kwanza babu alinielezea kwamba mzee Yatapita alipewa jina hilo kutokana na mazoea yake au tabia yake kuwa kila alipoyaona mambo ya ajabu na ya kushangaza alisema yatapita tu. Alipoona watu wanajisifu, wana kiburi, wanapayuka, wana matusi, wanapigana, wanajionyesha, wanawadharau wengine, wanajipiga vifua, mzee huyo alisema yatapita tu. Wakamuita mzee Yatapita, ngulusumu, utubusara, ujinga hasara. Lakini hayo yote yatapita tu.
Yatapita Maneno
Maneno hayo.
Maneno hayo
Naam. Katika nchi ya Domodomo, mzee Yatapita alikuwa mkulima wa shamba kubwa la mahindi. Lakini tabu kubwa aliyokuwa nayo ni kuwalinda na kuwafukuza nyani, tumbili, kima, ngedere, sokwe, wote waliotoka misituni kuja kuvamia shamba lake. Lakini mzee Yatapita alijitahidi sana kulilinda shamba lake. Alipambana na wanyama hao kufa kupona. Aliwashambulia usiku na mchana. Aliwafukuza kwa marungu, mawe, mikuki, mishale na kila silaha. Kwa kweli aliwaua nyani na tumbili wengi mpaka wakaogopa kuingia shambani kwake kula mahindi. Ilikuwa kazi ngumu kulinda shamba kubwa, lakini hivyo ndivyo maisha yalivyo. Huwezi kuvuna bila kulinda, huwezi kupata bila kuteseka, huwezi kufanikiwa bila kujituma. Mafanikio hutafutwa, lakini ujitahidi, lazima ujitahidi ndipo upate. Vumilia matatizo, ngulusumu, utubusara, ujinga, hasara, lakini hayo yote yatapita tu.
yatapita tu.
maneno hayo
Maneno hayo. Kwa hakika hali ilikuwa hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi. Baada ya miaka mingi ya mapambano dhidi ya nyani wale na tumbili shambani kwake, siku moja wale wanyama walipata habari kwamba mzee Yatapita ameaga dunia, amekufa akazikwa. Wanyama walifurahi sana. Tumbili, nyani, sokwe, nungunungu na wanyama wengine waliokuwa akiiba mahindi shambani walikusanyika kusherehekea kifo cha mzee Yatapita.
Ala,
Walitengeneza pombe kwa matunda yaliyooza, wakanywa wakalewa, huku wakiropoka. Sasa tuko huru kula mahindi shambani. Mzee Yatapita aliyekuwa akituzuia amekufa. Mahindi yakilimwa katika shamba tutakula bila uoga wala wasiwasi. Ngulusumu, hayo yote yatapita tu.
yatapita.
tu maneno hayo
Maneno hayo. Wanyama walingojea kwa furaha Wakirukaruka msimu wa kilimo ufike, wapate mahindi ya bure. Wakati mzee YATAPITA aliyekuwa akiwafukuza hayupo. Kweli msimu wa kulima ukafika, lakini shamba lile kubwa la mahindi halikulimwa. Msimu wa pili, msimu wa tatu na zaidi, shamba halikulimwa. Wanyama ni wanyama tu, hawana akili wala busara wala hekima. Kumbe ndio maana tuna animal kingdom, lakini hatuna animal wisdom. Wanyama walipofanya sherehe kushangilia kifo cha mzee YATAPITA, hawakujua huyo huyo mzee YATAPITA ndiye aliyekuwa mwenye shamba, aliyekuwa akilima mahindi waliokuwa wakiyaiba na kuyala.
Ndiye
Kwa hivyo kifo chake mzee yule kilikuwa kifo cha mahindi pia. Tazama wanyama wa nchi ya domodomo, tazama. Nilimuuliza babu, hadithi hii ina maana gani babu yangu? Babu aliniambia, nenda ukawasimulie wasikilizaji wa redio Maisha, halafu waulize hadithi hiyo ina maana gani? Ngulusumu, utu bora, ujinga hasara, lakini yote yatapita tu.
yatapita.
Pita.
Hadithi hiyo ina maana gani? Maneno hayo.
Maneno hayo.
Ay, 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 ay.
Wanasherehekea ufalme bila busara.
Mwalimu Sakwa, wanasherekea, wanakutusi. Hata tuliona baadhi kwambia we nenda ukae kule uone tunavyoongoza na kufanya mambo.
Lakini wapi?
Itafika baada ya miezi miwili mitatu maisha yamekuwa magumu. Wamemwapisha Tomkins Baraza. Ndo anaanza kumkumbuka Mwalimu Sakwa. Aliwaonya. Yani mtazamo wangu yani wewe nawe toa mfano.
Ni mfano tu ambao si hai.
Babu Kalumekei,
Hassan mwana wai,
usiwe na wasiwasi, yatapita.
yatapita,
Kiangazi kitapita, yatakuja masika.
yatapita,
Masika yatakuja, yatapita, kitakuja kiangazi.
yatapita,
Vuli zitakuja kupisha kipupwe.
yatapita,
Hata usiwe na wasiwasi, jua litapishwa na kiza.
yatapita, yatapita tu,
Yatapita. Baada ya dhiki huja faraja.
yatapita tu, yatapita tu, yatapita tu.
Nimekusoma. Yatapita. Umesema kichwa si kama nini?
Bakuli.